Naitwa Violet Barton, ni msanii chipukizi. Siwezi kusema underground kwa sababu nachipukia, yani nimeshatoka kwenye underground nachipukia. Nilianza kuimba tangu nikiwa mdogo. Hiki ni kipaji changu, kwa hiyo nilianza kuimba tangu nikiwa mdogo. Lakini kipaji changu nilikuja kujidhihirisha nikiwa kama nimemaliza form 4 hivi, yeah. Nilimsindikiza bro wangu studio akati ana rekodi na mimi nikawa naimba imba, producer akapenda. Akasema, "Oh, binti anaimba vizuri." Hadi ikafikia hatua kwamba ikabidi amtoe kakaangu kwenye record label yake aniweke mimi. Hapo ndio kipaji changu kilipoanza. Na wakaanza unaimba tofauti ya uimbi kama wasichana wengi ambao wapo kwenye tasnia hii ya muziki. Kwa hiyo una unique voice, ndio hapo nilipoanza kujiita Unique Voice, a girl with a unique voice. Yeah. Nimekwambia kwamba nilikuwa na kipaji hicho tangu nikiwa mdogo, lakini kwamba kuona kwamba watu kumbe wanaweza wakapenda, nilikuwa na miaka 16. Ndo nilienda na kakaangu studio, wakati anaimba na record na mimi nikawa naimba imba. Wakasema, "Oh, mdogo wako anaimba sana kuliko wewe." Kwa hiyo ndo nikachukuliwa mimi baada yake. Kakaangu alifurahi wala hakubisha, akasema sawa, kama mdogo wangu anaweza kuliko mimi basi chukueni, haina shida. Kwa hiyo ndo hapo nikaanza kurekodi nyimbo nini hivyo. Kwetu tuko watano na mimi ni mtoto wa mwisho. Ni mtoto wa mwisho na ni mtoto wa pekee wa kike. Sisi kwetu wote tunaimba. Kaka zangu wawili, wa pili kutoka, I mean watatu na wanne wanaimba vizuri. Kakaangu wa nne ni organist mzuri, ni mwalimu wa kwaya mzuri. Kakaangu watatu ambaye ndo nilimsindikiza studio. Kakaangu wa kwanza na wa pili wana rap. Kwa hiyo sisi kwetu wote tunaimba. Wazazi wangu walifurahi, mama yangu sana sana mama. Nilipomwambia kwamba ndio mama nimeenda studio na bro wamependa ninavyoimba, alifurahi sana, lakini aliniambia mwanangu, unapenda unavyoimba, unaimba vizuri. Hata alivyokuwa akipelekea nyimbo zangu anacheza, anafurahi, lakini akaniambia kwamba naomba usome kwanza, ukishasoma ndo mambo mengine ya muziki yataendelea. Kwa hiyo ananisupport. Kuja kuongelea muziki wa Tanzania ni mgumu, yani mpaka kukubalika ni mgumu. Kwa inside and outside. Kwanza napambana kwanza nijulikane hapa Tanzania, kwa sababu naona kwamba nina kitu cha tofauti na wasanii wengine. Nikipata mkono, mtu ambaye atanishika mkono, na I think nitaenda. Kwa tunachohitaji kwamba ni kushika mkono, maana na uwezo kuimba naweza, kuandika naweza pia kiasi chake. Kwa hiyo naamini kwamba nikishikwa mkono nikaweza kujulikana inside the country itakuwa vizuri zaidi. Cha kwanza kabisa nahitaji management ambayo inajua nini tunafanya, kwamba we need to push this girl, tunahitajika tufikishe huyu binti sehemu fulani. Cha pili, tuje kuongelea kwenye mikataba. Kusaini mikataba, yani mkataba kati yako wewe na management ni kwamba umeusoma, umekubaliana ndio unasaini. Kwa mpaka umeusaini mkataba inamaanisha uridhia kila kitu kilichopo mule. Kwa mimi tu nahitaji management ambayo itakuwa na mkataba ambao mimi na wao tutaelewana. Kwa kuna mutual understanding between me and that management. Wasanii wa kike wana changamoto nyingi sana kwenye muziki. Hata mimi nimeshakutana nazo chache. Lakini mimi naamini kwamba wakati wa Mungu ukifika, hata hizo changamoto kwake ni kitu kidogo sana. So na imani kwamba wakati wa Mungu utakapofika nitapata management sahihi ambayo itanipeleka kule nakotaka. Ukiachana na hizo challenges zote naweza kufika pale panapotakiwa. Na swala kama la kuingia kwenye madawa ya kulevya, ni kumwomba tu Mungu aniepushe, maana siwezi kusema kwamba siwezi, siwezi, ilhali wewe ni binadamu unaishi, huwezi kusema kwamba kitu fulani siwezi, yaani siwezi kufanya. Hapana, wewe ni binadamu, una moyo wa nyama, kwa hiyo unamuomba tu Mungu kwamba ataniepusha nayo yote na nitaweza kufulfill my goals. Ili mziki wa Bongo au sanaa ya muziki wa Tanzania iendelee, inatakiwa kwanza Watu ambao wana nafasi, ambao wana sauti katika hii sanaa, cha kwanza wa focus kwenye mziki mzuri. Usiangalie jina, usiangalie background ya mtu, tusupport vipaji. Unajua ukija kwa, nikitolea mfano kama nchi ya Nigeria, Nigeria ina wasanii wengi wanaofanya vizuri. Na hisi ni kwa sababu wanaangalia mziki mzuri. Hawaangalii huyu ni nani, hawaangalii huyu ni nani, hawaangalii anatokea familia gani, hawaangalii anatokea lebo gani. Kwa hiyo yani wenyewe wanasupport mziki mzuri, utaona kuna wasanii wengi wengi wachanga, lakini watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo ili sanaa ya Bongo iendelee, inatakiwa kwamba walio kwenye mamlaka wasiangalie huyu ni nani. I mean hata mashabiki wasupport mziki kutokana huyu labda anatokea lebo fulani au huyu ni mtoto wa fulani. Hapana, waangalie kipaji, waangalie mziki mzuri. Hapo ndo sanaa yetu ya Bongo itaendelea. Na nikija kuongelea upande wa BSS, mimi kwa upande wangu platform ambayo nimeipitia Bongo ni Bongo Star Search. Thank you Madam Rita and all judges. Ni platform ambayo cha kwanza imeniongezea sana uwezo wangu wa kuimba. Nilikuwa siwezi kuperform na band, lakini sasa hivi naweza. Nilikuwa sijui choice of song kwamba ni nyimbo gani ukiimba sehemu fulani hivyo kodi imeweza. Kwa upande wangu mimi Bongo Star Search ni platform nzuri sana kwangu na imenifikisha sehemu nzuri mpaka nikaweza kukutana na watu wengine. Kama hata hapa nilipokuja pia ni kwa sababu mtu ukimwambia oh, na mtu anaimba anaitwa binti fulani anaimba, Violet anaimba, hawezi kuamini. Lakini akionyeshwa nenda YouTube ka search utamwona Violet Bado, anasema okay, this girl anaweza, aje afanye hivyo. Kwa hiyo BSS ndo my best platform na ndo platform ambayo nimepitia mpaka kunifikisha hapa nilipo. Maji ya Shingo, Maji ya Shingo ilitokea kwamba tuliitwa na Empire Lokoma, kampuni ya Empire Lokoma alikuwa anahitaji waimbaji. Tukaja tukaunganika mimi na mwenzangu ambaye tumeimba naye nyimbo ya Maji ya Shingo. Tukapewa kazi kwamba mnatakiwa, alisema kwanza kabla ya kufanya Maji ya Shingo inatakiwa kwanza tufanye covers ili aone uwezo wetu kwenye kuimba. Kwa hiyo tukafanya covers, akazipenda, akatuita akatuambia kwamba mnatakiwa mfanye nyimbo ya series ya Maji ya Shingo. Tulivyokuja akatupa hints za series zilivyo, tukatoka mimi na mwenzangu tukaenda studio. Ilikuwa ni tulitumia tu kama masaa 3 kutafuta melodies, kutafuta maneno, tumetunga wenyewe, tumetafuta melodies wenyewe, tumeandika maneno wenyewe, tukarekodi, tukamletea boss demo, akapenda, akatupeleka studio tukafanya, ndo tukatoa kile kitu kizuri Maji ya Shingo. Sisi sio kwamba ni story ya kweli. Sisi tulivyokuja tulikutana na Madam Johari na boss CK, akatuelekeza kwamba Maji ya Shingo ni series ya aina fulani, inaelezea vitu vingi, kuna mambo ya uasherati, kuna mambo ya madawa ya kulevya, kuna mambo ya ukahaba, kuna mambo ya visasi, usaliti. Kwa hiyo mnapoimba kwanza mnaelewa nini maana Maji ya Shingo, kwamba ni kitu ambacho kinakuwa umejaribu, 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 yani kimekushinda. Kwa hiyo mnapoenda kuandika hii nyimbo muwe na feelings zote kwamba vitu ambavyo vinavielezea kwamba ni vitu vimemfika mtu, yani hapa hawezi. Kwa hiyo mimi na mwenzangu tukatoka, tukaenda studio, tukapewa beat, tukatafuta melodies kwamba kweli ndio maana pale unaona kama mwishoni kule nalalamika, yani maji ya shingo, maji ya shingo hivyo. Kwa ni story tu ambayo tulihadithiwa, tukaja tukaifanya. Oh, mimi napendaga sana kuwa mkweli, maana ukweli unamweka mtu huru. Mimi kwa upande wangu nimefanya Maji ya Shingo kama nilivyosema mwanzo, natamani sana ningepata management au mtu ambaye ataweza kunipush, kwa sababu uwezo wa kuimba ninao, uwezo wa kufanya kitu kizuri ninao. Kwa hiyo kwa sasa hivi nipo Maji ya Shingo, watu wameipenda, watu wengi waliosikia wananitafuta, wananisifia, lakini bado sijapata mtu wa kunisogeza, maana nikisema mwenyewe siwezi. Kwa hiyo natamani nipate mtu wa kunisogeza. Yeah.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma. Utume tutoka watu nauza watu, mapenzi ya kweli hakuna wanachojali kitu. Wamepoteza imani, maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo, hey. Vulindlela wema mkoboti unyana wa helelo ya shana na mlaji vulindela wela maiyabuta subanumun unyana wa mutatile bengingazi yomono makoti unyana wa he ujongile this time makafele usenzo sede uzemshadwe kashadisana ulaji Baba City unyana wa mlisonka Baba City ange kashade vulindela vulindela weba mgoboti vulindela jelumona. Thank you.